Hali gani mfuatiliaji wangu wa channel ya Kaka Fred? Kwa mara nyingine tena basi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu. Endapo hujabofya alama subscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo. Siku zote tukasema kwamba hapa kwenye channel hino siku zote basi utajifunza mawili matatu, na siku zote baada ya kujifunza na kujifundisha hapa na kusihi, nenda ukafundishe na wengine. Leo siku zote walisema kwamba tahadhari kabla ya hatari. Kwa hivyo hii leo basi tutajifunza mambo mawili ambayo lazima uweze kuyatia kwenye uketo wa bongo zako uwapo mzima chini ya jua. Siku zote unasema kwamba usije ukamdanganya mtu anayekuamini. Usije ukamdanganya mtu anayekuamini. Japo unasema kwamba kudanganya wakati mwingine ni sehemu basi ya kujisitiri, ila kuwa makini sana na kupoteza imani kwa kumdanganya yule mtu anayekuamini, afu baadaye akaja akaamini kwamba ulimdanganya. Hilo liepuke sana. Pili, usije ukamwamini mtu anayekudanganya. Yaani nikiachia mbali ya kwanza kwa wewe kumdanganya anayekuamini, vile vile usije ukamwamini hasa mtu anayekudanganya, hasa baada ya kujua kwamba akudanganya muda wa mchana jua la utosi. Yaani huyo mtu ni vizuri sana uweze kuwa mbali na yeye, kwa sababu ni sawa na mtu anayekuangamiza tu peupe unapoona huko, ama huyo ni sampuli ya mtu anayekulisha sumu, wakati unaiona hii tu ndo sumu, alafu naila mwenyewe. Hivyo basi hayo mambo mawili yaweze kuyaweka na kuyatia kwenye uketo wa akili zako. Usije ukamdanganya anayekuamini, wala usije ukamwamini anayekudanganya. Kwa kufanya hivyo basi naamini kwa namna moja ama nyingine, utaweza kuepuka madhara baadaye. Ndapo hujabofya alama ya subscribe, fanya hivyo ili tuweze kujifunza na kujifundisha kwenye video ijayo.